Ndo hivyo mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa ni 20 zimekatika baada ya saa 11 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Kumbuka ni awamu ya pili ndani ya kipindi Utepe Drive, kama kawaida, Omar Mazee alongside
Salma Abdallah in the house, karibu ndani ya awamu ya mada, awamu ya Lala Salama ndani ya Utepe Drive. Kumbuka ni kipindi kinachokupeleka wewe msikilizaji nyumbani safe and sound.
Sound. Na kama kawaida wakati wetu wa mada, mpenzi msikilizaji, watu tuko naye mgeni na tayari mgeni wetu ameweza kuwasili. Tuko naye katibu wa chama cha walimu KNUT tawi la Kinango, Mwalimu Moses Mzungu Dzivo, kujaribu tu kuangazia masuala ambayo yameweza kujitokeza ama ambayo yanazidi kujitokeza tu, masuala ambayo yanahusiana na moto miongoni mwa shule nyingi humu nchini. Karibu sana mwalimu. Kwa faida tu pengine uweze kuwasalimia wasikilizaji wetu, waambie pengine unatokea maeneo gani ya kaunti ya Kwale.
Asante sana, asante sana kwa kuweza kunialika hapa Radio Salam. Mimi ninaitwa Moses Mzungu Dzivo, nikiwa katibu wa chama cha walimu cha KNUT tawi la Kinango, ambapo nasimamia wilaya mbili, wilaya ya Kinango na wilaya ya Samburu Kwale. Na nashukuru tena kwa huu mwaliko. Ukweli tumeweza kushuhudia visa vingi sana vinavyotokea kwa mashule yetu, hasa kwa mikasa ya moto, na ni mambo ambayo yanatuvunja moyo kama wazazi, yanatuvunja moyo kama walimu wakati mambo kama hayo yanapotokea. Lakini tunapoweza kushirikiana hapa na pale, tutaweza kukabiliana na hali hiyo na tuweze kukomesha visa hivyo kabisa.
Na pengine tu kwa sababu unajua tunavyoongea sahihi, kumekuwa na mambo mengi, kumekuwa kila mmoja anakuja na idea yake kwamba pengine unafanya hivi kwa sababu ni half term, pengine unafanya hivi kwa sababu ya ABCD, lakini visa ambavyo vimekuwepo tukiangalia si mwaka wa kwanza, si mwaka wa pili, si mwaka wa tatu, visa vya shule kuchomwa, visa vya wanafunzi kugoma vimekuwepo, na ile tu kwamba sahihi kidogo viko kiaina nyingine. Tunaona ni visa ambavyo kuna shule ambazo watu ule wakati mwingine hazikuwa zinatarajiwa pengine zinaweza zikafanya vitu kama hivyo. Saa hii tuna pia hizo nazo zimejiingiza katika lindi lile. Je, pengine tukirudia tena ile likizo ndefu ya janga hili la corona na shule kufungwa, saa hizi zimefunguliwa, tuna kidogo kuna change ya ile kalenda ya curriculum ama kalenda ya Ministry of Education. Je, unadhani pengine hii likizo na kule kubadilika kwa kalenda ni chanzo pengine cha baadhi ya matatizo kama haya?
Ukweli ni kwamba visa hivi havijaanza jana, vilianza kitambo. Nakumbuka hata wakati wetu tukiwa tunasoma kule Kwale High, tulikuja tukagoma kwa sababu chakula kilikuwa ni kibovu, na tulikuwa tumeongea lakini hatukusikizwa wakati huo, na tukaamua tugome, lakini vile tulivyogoma ilikuwa tofauti na vile wanafanya leo. Maana sisi tuligoma na tukawaambia waziwazi, tukaamua kuondoka pale shule bila kuvunja hata kioo kimoja, na tukaenda tu nyumbani. Tuliitwa, hatukulipishwa chochote, na ukweli baada ya pale ule mgomo hali ilibadilika, chakula kilianza kuwa vizuri. Lakini kwa sasa hii hali vile inavyoelekea inaelekea tofauti sana, na mimi siwezi nikasema pengine mabadiliko ya mtaala wa elimu ama pengine ile kazi ngumu kwa sababu ya kile vile visa vya corona ambavyo vilitokezea mwaka jana mwanzo mwanzo, ni sababu hasa kuu ya kuweza kuleta hali kama hii ya kuchoma mashule, kwa sababu hata kabla ya hapo huko nyuma mashule yalikuwa yanachomwa, na ukisikia wanafunzi wa shule hii wamechoma, wameanza kuchoma, kesho utasikia shule ile nyingine nayo wameanza kuchoma, kesho kutwa utasikia shule ile pia wameanza kuchoma. Na hata leo nakumbuka nimekuwa mahali, nimeitwa mahali polisi, kukiwa kuna kijana wa shule fulani walichoma kwao wakafukuzwa wakarudi nyumbani. Sasa akaja huku nyumbani kuna wanafunzi ambao wao hawajachoma. Sasa anamwambia wale wengine, kwa nini ninyi mnapumbaa hamchomi ile shule? Na ni kijana huyo ambaye huko walichoma. Sasa yule mwenzake akamuuliza, kwa nini mimi nichome shule ile hali sisi tunaendelea kusoma vizuri, ninyi mko wajinga mlichoma shule, kwa nini mnasema sisi tuchome shule? Kama ninyi ni mpumbavu sana, kwa nini hamchomi hiyo shule? So wakakosana pale mpaka mwisho kile kisa ikabidi kipelekwe kule polisi.
Ndo tukaweza kujua kuwa kumbe hawa wanafunzi wanaweza kuambiana wakiwa wako kule majumbani, wale marafiki wanahimizana waende wakachome shule ili waweze kutoka kule shule waweze kurudi kule nyumbani. Hasa sana sana hawa wanafunzi wa leo, kuna mambo tofauti tofauti ambayo yanaweza sababisha hali kama hii. Moja ni lile la urafiki mbaya, maana marafiki wale ambao wanafunzi wanaweza chagua si marafiki ambao wanaweza kuwa na ile ari ya kutaka kusoma. Marafiki wengine ni wale wa marafiki wa kuwa wafanye yale mambo ambayo hayastahili. Kwa mfano, juzi tu tulikuwa na kesi shule moja ambao watoto wangu pia wanasomea, na watoto wakashikwa na bangi, na waliposhikwa walishikwa marafiki, mwisho walienda police station wakafungiwa huko, hata ikabidi wazazi waende wakawachukue ili wawatoe pale polisi. Walipofika kule shule, badala ya kuuliza vizuri wale walimu, maana wako na habari kuhusu hao watoto, wale wazazi walianza kutetea wale watoto, wakang'ang'ana kabisa ili wale watoto wao hawatafukuzwa pale shule. Lakini kiini hasa ilikuwa ni wazazi waelewe ya kuwa hawa watoto wako na tabia gani, marafiki wao ni gani, ili waweze kurekebisha hizi tabia za hawa watoto na waweze kuendelea kusoma zaidi. Tukiangalia hasa upande wa hii bidii, serikali inahimiza kila mtoto aweze kupelekwa shule ya upili wakati anapomaliza shule ya msingi. Hilo ni jambo zuri sana, kwa sababu kuna mwanafunzi ambaye anaweza pata alama 180 huku kwa shule ya msingi, lakini aende kule kwa shule ya upili aweze pata alama ya A, aweze pata alama ya B. Na hayo ni mambo ambayo tumeweza kuyaona kwa matokeo ya kitangazwa, hasa yale ya kidato cha 4. Lakini si wote wale ambao wanaenda huko wako na bidii, wako na ari ya kufanya hivyo. So ikiwa hivyo basi, wengine wanaenda huko wakiwa na nia ya kuenda kuharibu, kwa sababu huku walitoka hawana kitu na kule nako wameenda hawana haja ya ile elimu, pengine wanasukuma tu, ni msukumo wa serikali, lakini kule ndani kwa moyo wao hawataki kufanya ile kazi. So naona pia ni vyema ikiwa serikali itaweza kuangalia ari ya mtoto kabla hajaweza enda kule shule. Wengine wanatoroka wanaenda, halafu wanatafutwa huko vijijini, warudi tena mashule, wamezoea tabia mbaya za kukimbizana na wasichana, kukimbizana na wavulana, lakini baadaye wakirudi kule shule wanaenda kushikana na wengine ambao wanataka kule kusoma. Halafu sasa inakuwa ni kuharibu. So
Kwa hivyo pengine tu nikukatize kidogo, kwa sababu umeangazia sana mambo ya serikali kujaribu kusukuma hii 100% transition.
Transition.
Je, kwa hivyo ukimtazama wewe unasema kwamba japo ni wazo zuri, lakini bado kuna mianya ambayo serikali inafaa kuangazia sana.
No. Hilo ni wazo zuri sana kwa sababu ni wazo la kufanya kila mwanafunzi hata anayetoka katika jamii maskini, zile sehemu ambazo ni kame, wale wanafunzi wanaweza pata elimu kwa sababu wanajengewa mashule na wanapelekwa kule kwa mashule, na serikali pia inajitahidi kuwalipia hata karo. Lakini sasa kuna wakati mwingine kati ya wale wanafunzi hao hao wanaoenda huko, wengine huwa wamejiingiza kwa mambo mengi ya kidunia, ambapo wakifika huko kule kukop na zile sheria za shule pia wakati mwingine inakuwa ni shida. Ndio maana mnakuta kuna vitu kama hivi vya kuchoma mashule, maana hawawezi kukop na ile hali ya kule shule vile inaendelea.
Tukiweka haya masuala ya watoto kuambiana kwamba mbona nyinyi hamchomi, sisi tumeshachoma tumerudi nyumbani, na ukiongeza pia hiyo bidii ya watoto ambao walilazimishwa tuseme kuenda shule wakati wenyewe hawana ile ari ya kusoma. Je, unadhani kwamba kuna genuine reasons ama sababu za kihalisia kwamba zinazowafanya hawa watoto wawe yani watafanya vitu kama hivi, pengine kama kutosikizwa vile vitu ambavyo wanapitia shuleni?
Huwa kutosikizwa pia ni sababu mojawapo ambayo inaweza ikafanyika. Nimewaambia kuwa hata sisi tulipokuwa tunasoma tuliletewa chakula ambacho kilikuwa ni kibovu, chakula kilikuwa kwa uchungu, unga umeoza, na ikawa ni tule hivyo hivyo. Mwisho tukaamua tuachane na kile chakula, lakini sisi hatukuvunja mahali popote. So kuna wakati mwingine pengine watoto wanatoa vilio, japo siku hizi mimi sidhani ni rahisi, kwa sababu serikali imerudi chini kusikiza hawa watoto sana, imerudi chini kabisa kuwaelewa, na hata hawa viongozi wa mashule, wasimamizi wa mashule, huwa kuna wale ambao Ni wanafunzi ambao waliteuliwa kuwa viongozi wa wanafunzi ambao wanachukua yale matakwa ya wale wengine waweze kuyaleta huku kwa hawa walimu, na hao huwa wanafanya hizo. Siku hizi pia wanakula vitu ambavyo ni vizuri zaidi, kwa sababu wanaletewa vyakula ambavyo hata vingine viko balance kwa yale mashule. Na ninaona sana sana kusikizwa, wanasikizwa kileo, si kama vile sisi tulivyokuwa tukiishi kule nyuma, kwa sababu wakati huo ilikuwa ni mwalimu aamue, lakini saa hii kamati zimewekewa hizi kamati kuu, ambao hizi kamati kuu zimepewa mamlaka zaidi ya kuweza hata kuteua nani ataleta chakula hapa, na kile chakula kabla hakijapokelewa pale shule kiweze pia kuangaliwa na ile board. Je, hiki chakula ni kizuri, hakijaoza? So wanasikizwa. Ni vile sasa sielewi huwa pale kuna kuwa na shida gani ambayo pengine inakuwa hata inakuja mpaka sasa baadaye warudi wataki kuchoma. Hii likizo pia kupumzika kwa hawa watoto huwa ni muhimu. Kazi yoyote bila kucheza, yule mtoto utakuja umlaumu, maana hata wazungu wanasema work without play make Jack a dull boy. Wakati yeye anasoma anasoma anasoma. Kwa mfano saa hii ule mradi wa serikali ambao ulikuja wa kuwa mwanafunzi ile program yani wanakimbiza wale walimu ili waweze kutimiza ule mtaala ambao uliwekwa wa huu mwaka. Na hata saa hii tukiangalia wanafunzi wa kidato cha 4, wanafunzi wa darasa la 8 wanahitajika hasa wakalie mtihani mwezi wa 3 mwaka ujao. Tukiangalia hii muhula ambao unaendelea ni wiki 10, wiki 11, wiki 10. So ukiangalia hizo wiki 10 tena awe anatembea aende kasi mpaka akave ama amalize ule mtaala ambao umewekwa wa wiki 39 kwa mwaka. Badala ya 39 ziwe 30 ama ziwe 31. Sasa pale inamaanisha yule mtoto atapewa kazi nyingi kupita kiasi, ambapo baadaye pia watoto nao wanachoka. Ndio maana mnaona wanaleta hii hali ambayo iko.
Lakini ingekuwa suluhu ni hii kupumzika, pengine tungeona kwamba wamepunguza kuchoma. Maanake tuliona kwamba Waziri George Magoha alikuja akasema kwamba watapatiwa half term ambayo ilikuwa haikuwekwa katika muhula huu,
Yes.
Haikuwekwa. Ni kweli.
wakaambiwa watapatiwa. Ingekuwa kwamba suluhu ni hii, ama ingekuwa hili ndilo tatizo lao, si wangekuwa wamepunguza?
Wangekuwa pia wamepunguza kule kuchoma, maana muhula ama ile break, mapumziko yatakuwa tarehe 19 ambao ni kuanzia pengine nafikiri ni Ijumaa wiki hii, Alhamis wiki
Alhamis.
Yes.
hii watakapokuwa wanaenda kwa mapumziko. Lakini nashangaa hata leo Ijumaa wanaenda, lakini kuna wengine wamechoma hii leo, ikiwa kuna shule karibu mbili hivi hapa Kwale
Kwale
Ndio.
ambazo zimechomeka hii leo, ambapo sasa ni jambo la kushangaza kidogo, ikiwa mapumziko waziri ametangaza, ili hali huku bado wanaendelea kuchoma.
zimechomeka.
So tatizo hasa mimi naona ni hawa watoto wanatamani kupumzika kwa muda mrefu. Tukiangalia vile ilivyokuwa wakati ule, walikuwa wanapumzika kama wiki 7 hivi. Kwa mfano, baada likizo ya corona, waliporudi shule, kila mtoto alitaka kurudi kule shule wakati ule wa likizo ya corona, na hakuna bweni hata moja ama hakuna mahali, hakuna shule hii Kenya nilisikia kumechomwa, hasa baada ya wale wanafunzi kukaa nyumbani kwa muda mrefu hivi.
Yes. Yes.
So juzi waliporudi, hata muhula wa kwanza uliisha vizuri, lakini huu muhula wa pili ndo hivyo visa vikaanza, kwa sababu naona ile program vile ilikuwa ni ya haraka kuweza wamalize ile syllabus, ndo ile wakoroga zaidi, ili wakawa frustrated, yani wakavunjika mioyo, wamechoka. Maana unajua ukiwa unalazimishwa kuwekwa hata hiki chakula pia ukiwekwa hivyo lazima upewe nafasi ubreathe vizuri na umeze, lakini ikiwa unapewa unapewa unapewa, huo wakati mwingine unafikia wakati utaondoa shingo ama mdomo wako ili yule anayekulisha pia awe atajua kuwa unataka mapumziko kidogo.
Kabisa. Nikiangazia tunaona pale Vincent Kaji anasema kwa kweli suluhisho la visa vya moto shuleni ni kuimarisha ulinzi na ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo ya shuleni. Mwingine anasema, Maria Bura anasema kusikilizwa wanataka nini kabla hawajaharibu shule, pengine maonevu vile vile au kupuuzwa kwa matatizo ya wanafunzi huenda yakawa yanachangia. So
Ukiongelea mambo ya ulinzi shuleni na ukaguzi, Baada ya walimu kuona kwamba shule zinachomwa kwa mfatano, na tunajua kabisa hawa watoto wamekuwa shuleni kwa zaidi ya wiki 4.
Mm. Mm.
Hauwezi kuniambia waliingia na hivi vifaa vya kuchoma shule wakati walivyoingia hii mwanzo wa term.
Mm. Mm.
Meaning hivyo vitu vyaingizwa. Mbona tusiimarishe ile ulinzi ama ukaguzi?
Hapo ni sawa na kuunga mkono. Ulinzi ni jambo zuri. Hao watoto wanaingia pale gate wakiwa hawana chochote kile. Lakini kitu ambacho ningependa kufahamisha wasikilizaji wetu ni kuwa shule nyingi hizi zetu za huku, hizi shule za kutwa hazina ua, hazina fence. Kwa hivyo hata usiku wakiwa wamelala pale shuleni, watu wanaweza wakaja kupitia huko nyuma na wakaja wakapeana. Kwa mfano, kuna shule fulani ambayo mimi ni board member. Tulienda hapo, lakini kile kitu ambacho nilijua ni kuwa wale watoto walitoboa fence, na kuna watu ambao wanakuja kwa nyuma ya hiyo fence, wanaweka pombe hapo, wanaleta hivi viberiti vya kuwasha sigara, wanaleta hata sigara kwa sababu wako na wateja pale ndani. Na kuna mahali ambapo huyo anaenda anarusha vyaanguka huko ndani ya fence, halafu wale wanafunzi masaa yale ya usiku wanaenda wanachukua, ndo wanaenda wanafanyia ile kazi. Wakati wa kuingia wanakaguliwa vilivyo pale gate, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kuonekana pale gate kwa sababu vile vitu haviingii kupitia pale kwa lango kuu, lakini vyaingia kupitia kwa ile milango ya nyuma. So hizi ama hawa watu ambao wamezunguka ile shule, huwa wakati mwingine pia hao huchangia sana uharibifu wa shule. Na inaweza ikawa pia wale watu pengine wanataka hizi kazi kwa sababu mashule kuna kazi tofauti tofauti. Kwa mfano wakichoma kama hivyo, hiyo ni lazima kutangazwe tenda, na hiyo tenda ni kazi ambayo inatokezea pale. So pengine kuna watu ambao ni mafundi na wangependa, wamekauka, wanataka kupata hela na wanatafuta ile mbinu ya kupata hela. So njia ya kupata hela, wakiona kumejengwa, hapa hapana, lazima walete mbinu za kuwa wa insight, wahimize wale watoto waweze kuchoma ili wapate zile kazi pale kwa shule, na ndo wanaweza wakaleta hivyo vitu vyao hapo. Kuna biashara pia tofauti tofauti ambazo zinaweza kuwa zinaendelea pale shuleni ikiwa wale watu hawajui, ikiwa wale wasimamizi wa shule hawajui, na hizo biashara ziwe zinaendelea hapo ndani ya shule. So vitu kama hivyo pia vinaweza kuchangia kuleta hali kama hizi za kuweza kuchomwa kwa mashule, hasa hao wafanyikazi ambao wanafanya kazi kwa maeneo ya shule. Lakini kukiwa na ulinzi thabiti, kwa mfano hiyo shule ambayo tulienda tukasimamia ama ninasimamia, tulikubaliana pale kwa bodi ya kuwa hao askari polisi waweze kukaa kila pembe usiku, mmoja asimame pembe ile, mmoja asimame pembe hii, mwingine asimame pembe ile, mwingine asimame pembe hii, na wote waangalie hapo kwa fence, waone nani ataweza ruka kuleta vitu hapo ndani. Na kutoka wakati huo walipojaribu kuchoma, hawajachoma mpaka saa hii, na bado wako shuleni wanasoma. Na hata saa hii nimepigiwa nikaambiwa watatoka siku ya Ijumaa waweze kuja nyumbani kwa half term, lakini hawajachoma, maana tuliagizia ulinzi uimarishwe pale kwa shule.
Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba baadhi ya jamii ambazo zinazunguka zile shule pia huchangia sana visa hivi vya shule kuchomwa.
Na shule huchangia visa kama hivyo, shule kuchoma.
Je, tukiangalia pengine wale maafisa ambao wanapatiwa kazi ya ulinzi pale, kwa sababu tunaelewa kwamba si afisa mmoja ama wawili ambao pengine wanapatiwa ile kazi. Je, huwa wanafanya inspection wakati pengine wanafunzi wamelala kuona ni vipi hao wanafunzi pengine hakuna ile movement sana kuelekea kwa mafensi na kurudi?
Hasa upande huo pia wale maafisa wa ulinzi huwa ni wachache kwa mashule mengi. Ni wachache kwa sababu wale huwa wanalipwa na ule mshahara si kidogo, wanalipiwa NHIF, wanalipiwa NSSF, na pengine inaweza kuwa shule usiku iko na maafisa wanne peke yake ambao wanaweza kesha pale. Na ukiangalia ni shule ambayo iko na mabweni zaidi ya sita, mabweni zaidi ya sita. Wale wanafunzi wanawaangalia tu, yule ameenda upande ule, huyu ameenda upande huu, mwingine uko upande ule, pale katikati hakuna, na waende wakafanya ile kazi pale ambapo wale askari hawajafika. So wanahepwa na wale watoto Kufanya ubaya kwa sababu wale maafisa ni wachache. Pengine nihimize tu mashule waweze kuongeza ile idadi ya wale walinzi mashuleni ili pia tuweze kuzuia hivi visa vya moto mashuleni.
Mambo ni kama hayo, mpenzi msikilizaji. Kumbuka dakika ni 40 baada ya saa 11 kamili saa za Afrika Mashariki. Kumbuka nambari zetu za simu ziko wazi, SMS pamoja na WhatsApp vile vile iko wazi. Kumbuka nambari ya moja kwa moja 0705778567 na upande wa SMS na WhatsApp inasalia kwa 0707463225. Unaweza vile vile ukaturushia tu mchango wako, utuambie vipi kule kwenu unaona pengine hili tatizo ni gani, kwa sababu ni tatizo ambalo limekuwa tatizo sugu, licha kwamba wizara pengine ilijaribu kuleta midterm, bado visa vya shule kuchomwa vinaongezeka. Tukirudi kwako tu mwalimu, ni kwamba kumekuwa na lalama sana hususan kwa wazazi. Unapata kwamba hii issue ya damage fee, unapata kwamba shule imechomwa, si wote, hatuwezi sema kwamba wote wamechangia, lakini unapata kwamba ikifika wakati wa kulipa damage fee, kila mwanafunzi lazima ataathirika. Na kwengine kama nilikuwa naangalia tu baadhi ya zile shule, zile fee ambazo wameitishwa, kuna shule walikuwa wameweza kuitishwa kila mwanafunzi aweze kulipa damage fee ya shilingi 9800.
Mhm.
Je, kimtazamo wako unaona pengine swala hili la kulipisha damage fee kila mwanafunzi, yet kuna baadhi ya wanafunzi ambao huwa wamekamatwa pale ambao wanahusishwa na kisa kile, unaona pengine si haki? Kwa sababu kama pengine mtu ameshikwa, si apatiwe ule mzigo, angalau pengine ndo wanafunzi wataingia akili kwamba hii ni hatari.
Asante. Kulipa damage fee, kwa mfano ile gorofa ambayo ilichomeka kule Nairobi, Buruburu Girls, ni gorofa ambayo ilijengwa kwa milioni nyingi sana. Na nikiangalia pia hata zile shule nyingine ambazo zilichomeka, yale mabweni ambayo yalichomeka, nikiangalia hata shule ya upili ya Mazeras, hilo bweni lilichomeka vibaya sana, na ni bweni ambalo ujenzi wake unahitaji zaidi ya milioni 30. Na ukiangalia kati ya wale ambao wamekuwa pale ni watu ambao ni washukiwa, lakini haijathibitika ya kuwa wao ndo walihusika kuchoma ile shule, na mpaka koti iweze kuthibitisha hilo ya kuwa hao ndo walihusika kuchoma. Na serikali pia iko na mbinu za kuweza kukabiliana na wale wahalifu wakishaidhinishwa na koti ya kuwa hao ni wahalifu, kwa sababu koti yenyewe itawachukua na iwapeleke kule jela kama vile ambavyo wanastahili kufanya. Lakini sasa wanafunzi watahitaji pia warudi pale shule waende wakasome, na kule kusoma hawawezi kukaa mahali pasipokuwa na madarasa, hawawezi kukaa mahali pasipokuwa na mabweni, mahali ambapo wataweza kulala vizuri. Maana shule za mabweni ni lazima ziweko, kwa sababu kuna watoto, wanafunzi wengine wanatoka sehemu za mbali sana ambapo hawawezi kuenda nyumbani na kurudi. Na hilo ni jambo ambalo linastahili, kwa sababu kwa mfano ikiwa hakutakuwa na hayo malipo, inamaanisha kuwa hakutakuwa na ujenzi wa lile bweni, na serikali ilikuja waziwazi ikasema ya kuwa hakutakuwa na serikali itakayogharamia kujenga mabweni yaliyochomwa na wanafunzi. Hilo linamaanisha ya kuwa itabidi wale wazazi ambao walihusika, wazazi ambao ni wahusika wa ile shule, waweze kuchangia lile jengo, waweze kulijenga upya na wanafunzi waweze kuendelea na yale masomo. Ile pia ni funzo kwa wazazi. Kule kuwalipisha wale wazazi pia ni funzo kwa wale wazazi, kwa sababu wazazi nao wako na jukumu. Wako na jukumu la kukaa na watoto wao, kuwafundisha na kuwalea vilivyo. Positive parenting ni jambo ambalo ni la maana sana, hasa kwa upande wa masomo ya mtoto wa shule. Kuna wazazi wengine ambao wameachilia watoto wao ni wa walimu. Kwa mfano pale ambapo nilikuwa nasema kuna wengine ambao walishikwa hasa hata wakaenda polisi, mzazi akaenda akamtoa polisi, lakini wakati anaenda shule anaulizwa, anasema huyu mtoto wangu mimi hajafanya hayo maneno, alifanya kupewa. Alipewa, kwa nini hukumuuliza huko ajue wewe walipewa na nani? Mpaka saa hii imekuja shule hiyo kesi, unasema alikuwa kupewa. Kutetea mtoto ambaye yeye anajua yuko nidhamu yake ni mbaya. Wazazi pia tumeachilia watoto na tumewaachilia sana, ambapo kule kuwaachilia sana pia ndiko ambako kumeleta hali hii ambayo tunaiona sasa. Na serikali ilikataza walimu kuchapa, lakini serikali haijakataza walimu kuadhibu mtoto kihali za kidini, kwa sababu dini zinatuhimiza tuadhibu mtoto. Nimesoma Quran, nimesoma Biblia, na hizo zote zinahimiza mzazi asimame na mtoto wake, amfunze tabia njema.
Kupitia kwa ile fimbo. Si kupiga kwa kuua, lakini kupiga kwa kufundisha huwa ni kuzuri zaidi, na ndiko kunafanya watu waweze kuishi na tabia njema. So wazazi, ni jukumu letu tuweze kuwalia wale watoto, kuwalea vizuri, kwa tuwape nidhamu, tuwalee, tujue ya kuwa kesho wao ndo tutawahitaji waje pia watusimamie sisi wakati tutakapokuwa tumezeeka na tutakuwa tunahitaji msaada kutoka kwao. Lakini ikiwa utakuwa umemwachilia tu, hata wewe atakuwa akienda, wewe pia utakuwa maisha yako huna uhakika ya kuwa kesho nani atakuja kuangalia. Ikiwa siku zako zitakuwa nyingi kidogo hapa duniani, utakuwa umezeeka, mtoto ulimwachilia, hata jali, hata kujali, atakuja kutie moto, atakuja pia kukatekate wewe, aje kuchome pia wewe mzazi, ambapo sasa itakuwa hilo si jambo la busara sana, hasa upande wake. Lakini kwa sababu utakuwa umeachilia, itakuwa ni adhabu mzazi unapewa. So wazazi, tuhimize watoto wetu na tuwafundishe wawe na nidhamu njema. Hilo litasaidia kuweza kupunguza pia hivi visa vya moto.
Tukisalia tu hapo kwa wazazi, kwa sababu unajua watu wamekuwa na hisia tofauti sana, hususan upande wa malezi ya wazazi. Unapata kwamba kuna baadhi ya shule ambayo ninaijua, na hivyo visa, bila shaka wewe ni mwalimu, unajua umekumbana navyo. Unapata kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao hupeleka hata walimu kotini kwamba mtoto wangu ameadhibiwa huyu na namwamini kwamba huyu hawezi fanya kosa kama lile.
Kotini. Na mwalimu.
So unapata kwamba mtoto yule anakuwa akijua kwamba mimi niko na defender, hata nifanye nini mzazi wangu atakuja ata sideline na mimi. Je, unadhani pengine hapo wazazi pia huchangia sana kudorora kwa ile nidhamu ya wanafunzi?
Hapo ni ukweli, wazazi huchangia sana kudorora kwa nidhamu ya wanafunzi, hasa ikifikia wakati kama huo. Na walimu walifungwa mikono na serikali. Kusema ule ukweli, ile zamani, maana kama mimi, kama si walimu kuniadhibu, hata mimi tayari singesoma, kwa sababu nilikuwa najijua vile nilikuwa. Hata nikiwa nimemaliza kidato cha 4, tena sikutaka kuenda college ya ile kazi ambayo wazazi wangu walikuwa wanataka, ambao ni huu walimu. Sikutaka, na ikabidi pale nyumbani nifukuzwe, maana wazazi wangu walikuwa wako na msimamo. Lakini hii leo yule anayepata mshahara ni mimi. Mzazi wangu ni angojee ile shilingi nitakayompa mimi sasa nikitaka tena. So si unaona? So wazazi tuko na jukumu, maana walimu walipokonywa mamlaka ya kuweza kuwaadhibu wale watoto, ambapo walimu pia ni wazazi. Kama serikali ingepeana nafasi kidogo kwa hawa walimu, waachilie tu kidogo kwa hawa walimu, kama vile inavyoendelea kwa nchi yetu jirani hapa ya Tanzania. Hutasikia Tanzania kuna bweni lilichomwa na mwanafunzi, kwa sababu likichomwa wanaadhibiwa vilivyo kati ya hii nchi. Lakini sisi tulifuata zile sheria zote za haki za watoto, na zile haki za watoto tunazifuata, tuseme hatukuzielewa vizuri, tunawaachilia, tunawaachilia, tunawaachilia. Mwalimu akijaribu anapelekwa kotini. So walimu nao wameosha mikono, wamesema mzazi aangalie, yeye kazi yake anafundisha, na hata saa hii wameanza kufundisha na kuenda nyumbani kule, kuwa wawe karibu sana na wale watoto pia. Walimu wamekata ule uhusiano kwa sababu ya vile ambavyo wanachukuliwa hatua wakati wakijaribu kuwapa nidhamu wale watoto. Wanajaribu kuwashauri kweli kama vile serikali inavyotaka, guiding and counseling, lakini ukweli ni kwamba guiding and counseling iko na mipaka. Utamuongoza leo, kesho amerudia hilo, kesho kutwa amerudia hilo. Ukijaribu kumpeleka nyumbani pia inakuwa kesi. Mzazi akienda huko inarudi tena, inakuja ina muhound huyu mwalimu, inamuinda tena huyu mwalimu. So mwalimu imefikia kiwango cha kuwa anaachilia, anafundisha, anajaza yale makaratasi ambayo anahitajika ajaze, amalizane nayo, awe amefanya kazi, aende kwake nyumbani, ambapo ule ugonjwa unaongezeka. Ndio maana tumefikia kiwango kile ambacho tumefikia sasa. Serikali ingeweza kurudia hizi sheria za hawa watoto, iweze kurudia, kwa sababu tuliomba zile sheria sisi kutoka kule uzunguni, lakini wale wenzetu wako tofauti sana na sisi. Environment ya wale, maana mtoto hukua kwa mazingira tofauti tofauti. Mazingira ya wale wenzetu yako tofauti na mazingira haya yetu. Wale wako na vifaa vya kutosha vya kusomea. Yeye hata asipo akinyimwa hapa, akiambiwa wewe leo utapeleka hii baiskeli, yeye atasikia uchungu, maana ataambiwa hukupeleka baiskeli. Lakini huku huwezi mwambia usipeleke baiskeli, hutapeleka baiskeli, ili hali ile baiskeli hakuna pale nyumbani. Ataachwa tu. Hata ukimwambia nitakunyima chakula, ukimnyima chakula wewe mzazi anaenda kushtaki kule polisi, kwa sababu unamnyima mahitaji yake ya kimsingi.
Si unaona? So zile sheria pia serikali ingeweza kuzirudia, ione sheria ambazo zitakuwa ni nzuri ziweze kufuatwa hapa nchi ya Kenya badala ya zile za uzunguni, maana tuko tofauti sana na wale wenzetu.
Ndio hivyo, dakika zikiwa zinasalia 10 kutimia mida saa 12. Naona muda umekimbia sana, lakini kumbuka bado tuko kwenye maongezi yetu, kwa tunamalizia malizia tu maswala haya.
Mhm.
Naona Nasir Omar anasema anafuatilia kipindi, shukran sana kuleta mgeni. Alafu vile vile naona Maimuna Kabocha anasema nazidi kutegea kipindi, shukran sana. Vincent Kaji vile vile anazidi kutegea kipindi. Na tukimalizia malizia tu mwalimu, kwa sababu naona muda nao ndo huo. Muda umeenda haraka, lakini huwa ni kawaida, tumezoea wakati tuko na mgeni, wakati maongezi yetu ni mazuri, unaona muda unazidi kukimbia.
Unaenda.
Pengine tu tukijaribu kumalizia, kauli yako ni gani hususan kwa wizara pengine, ili tuone ni vipi tutakuwa tunakabiliana na hivi visa? Je, wizara ifanye nini?
Ningeomba wizara ihusishe washikadau wote kwa kila jambo, ihusishe washikadau, waende kwa shule, watafute sababu kwa nini hii uchomaji wa shule unafanyika mashuleni, kila shule. Na wakati pia wale ambao wanachoma ama wale wahalifu wamegundulika, Wizara ya Elimu ikubali iwapeleke kabisa nje wale wahusika, wasihusishwe kabisa na mambo ya shule tena, wasitolewe kwa shule hii wakapelekwa kwa shule ile ingine, kwa sababu wakati wanapohamishwa shule hii wanapeleka ugonjwa tena ile shule ingine. So ningehimiza sana Wizara ya Elimu, wakati mwanafunzi anapoonekana kuwa ile tabia yake haiwezi kurekebishika kulingana na zile sheria ambazo ziko, aruhusiwe aende nje akakabiliane na zile sheria za nje za nchi. Naona hapo itakuwa pia inaweza ikamsaidia na ikapunguza pia hivi visa vya uchomaji wa shule mashuleni.
Shukran sana. Kumbuka dakika zinasalia 9 kutimia mida ya saa 12. Ndivyo Mwalimu Moses Mzungu Dzivhoh akijaribu tu kuangazia angazia masuala ambayo pengine huchangia sana haya ama hivi visa vya moto mashuleni. Kumbuka kumekuwa na lalama nyingi, lakini bila shaka wale wote ambao wameweza kutegea wameweza kupata angalau tu ule mwongozo. Mtu akitoka atajua tu ni kweli, lakini wacha mtoto wangu anakuja half term, wacha nione ni vipi nitakaa na yeye nimpatie mwongozo, akirudi kule akili yake iende ifocus na masuala ya elimu, kwa sababu pia wazazi, na haitakuwa vyema ikiwa pengine nitakuruhusu mwalimu tukatize ama tumalize ama mazungumzo kabla ya kuangazia wazazi.
Mhm.
Najua huyu ni mzazi na hawa wazazi hawa basi wazazi wetu venye wametulea si venye wazazi wa sahii wanalea watoto na si venye wakesho watalea, kwa sababu tunasema kwamba kuna ile hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Je, pengine kauli yako kwa wazazi pia, wazazi kwa sababu sahii wanalea watoto dijitali, je, kauli yako pia ni gani kwao?
Mhm.
Ningehimiza wazazi wasimame na waangalie tabia za watoto wao. Sisi tulilelewa na wazazi ambao hawakuenda shule, lakini wakati huo ulikuwa wewe ukikosea huwezi ingia pale. Nakumbuka hata wakati huo sisi tulikataa shule, tukatoroka shule. Tulifika nyumbani saa 7 usiku, lakini baba alikataa kunifungulia mlango tena nikiwa sioni. Ile nilikuwa na ile night blindness na nikawa sioni, nimeshikwa mkono, tumeshuka saa 5 usiku Samburu na tukakanyaga kwa mguu mwendo wa kama kilomita 12 hivi, na tulipofika tukaambiwa hapa hautaingia, mpaka tukaenda tukalala kwa msikiti na rafiki yangu ambaye saa hii pia ni mwalimu mkuu wa shule fulani. Tukaenda tukalala kwa msikiti, hakuna njia ingine ambayo tulikuwa tunaweza kuingia. Lakini saa hii wazazi wameachilia watoto, wanatembea usiku, wanaenda kwa hizi kesha, wanaenda kwa discos, wanaenda kila mahali. Na huyo mtoto anatoka nyumbani, unakuta mtoto yuko darasa la kwanza ama la pili, lakini anatembea mwendo wa zaidi ya kilomita 7 kwa sababu kuna disco mahali anaenda. So wazazi tumeachilia yale malezi bora. Ningehimiza wazazi tuweze kabisa kuwahimiza ama tuweze kuwa na malezi bora kwa watoto wetu, si kumpa tu chakula, lakini hata tuwajenge pia kitabia. Tuwajenge kitabia kwa sababu tunajenga mtu ambaye atakuwa ni awe atakuja kujitegemea baadaye, yani holistic development. Kwa hivyo wazazi tuwajenge watoto wetu waweze kuja kusimama, maana ndo viongozi wetu. Hatusemi ni viongozi wa kesho, lakini nasema hata vijana ni viongozi wa leo. Nafurahi sasa hivi vijana wamejitokeza wengi.
wakati wa hizi mbio za 2022. Na hiyo ni dalili ya kuwa vijana wanaingia kwa uongozi. So ikiwa kijana anaingia kwa uongozi, wale wetu ikiwa hatutawasimamia vyema, tutakuwa tunaangalia vijana wengine wakiingia kwa uongozi, sisi wetu wanakaa tu hapo ni wakupiga kelele na kusema sisi hatuajiriwi, hakuna kazi. Sasa hakutakuwa na kazi kweli, kwa sababu wewe hutaki kujihusisha ama hukujihusisha na tabia njema pale mwanzoni. So tuwafundishe vijana wetu waweze, tuwafundishe wazazi wetu pia waweze kusimamia maboma yao vema, ili watoto wao waweze kuwa watu wa kutegemeka siku za usoni.
Shukran sana, shukran sana kwa kauli hiyo, kauli nzuri sana. Bila shaka wazazi pale nje wameweza kupata advice hizo, kwa sababu wazazi pia, mimi huwa mara nyingi nina sidelines against wazazi wakati wote, kwa sababu wakati wote wewe ndo unakaa sana na yule mtoto.
Wapenda kulaumu wazazi.
Unakaa na yule mtoto masaa mengi. Mwalimu anakaa na yule mtoto masaa 8 tu, anakuja pale saa 2, tuseme tunaanza na wao saa 2, maana ile saa ya serikali ni saa 1:30, saa 2 wanaanza masomo.
Ndio hivyo sasa.
Ikifika saa 9:10 mwalimu amemaliza. Saa wanaenda kwa mchezo. Saa 10 wanatoka wanaenda nyumbani. Sasa kutoka saa 10 mpaka kesho tena saa 1 ndio wanatoka kule. Masaa mengi sana wako na wazazi, lakini wanatokea mashuleni. Hata mimba nyingi zaingilia huko nyumbani, si shuleni, nyingi zaingilia huko nyumbani.
Si shuleni. Salma, umesikia?
So wazazi wako na jukumu kubwa sana la kuweza kulea watoto.
Ndio maana Salma, kila siku nakwambia wazazi ndio wanafanya mambo haya hayaendi sawa. Unapata kwamba mzazi, mtoto yuko 18 years hajui hata kuosha vyombo, akiosha vyombo eti anaachia maid. Ndio maana kuna siku nilikwambia nyumba nyingi huunda sana mamaid kuwa wake wema kuliko watoto wao. Watoto watashindwa kwa mabwana
Na ni ukweli. Na ni ukweli. Maids ndio wamekuwa kila kitu pale nyumbani. Nenda ukachukue kibakuli, haya maid. Haya osha osha nini, maid.
maid,
Yeye amekaa tu pale. Na siku hizi wananunuliwa hizi simu hizi, hasa unamuona eti ana chat, anaingia kwa Facebook. Wanaangalia mpaka pornography pale kwa Facebook. Na mzazi yeye na bado ni mtoto, mzazi anamwangalia tu hivi.
na bado ni mtoto mwanafunzi.
Alafu akiulizwa anasema basi sijui, nilimtuma, nilimpa hiyo simu akanitolee pesa pale dukani. Yeye hiyo simu anaijua kushinda huyo mzazi. Anajua vitu vingi sana kushinda huyo mzazi. Wewe umemtuma aenda kutolea pesa, lakini yeye ana line yake, akifika anaweka, anafanya vitu vyake pale, anaangalia vitu vikali vikali.
Changamoto kwa wazazi.
Hiyo ni changamoto sana.
Changamoto kwa wazazi.
Ndio hivyo vile vile naona Bishop Bernard Kamanza anasema salimia sana Mr. Dzivo sana, msalimie sana. Bila shaka salamu zimefika Bernard.
Asante, nimepokea Bishop, nimepokea sana.
Kwa hivyo na naona muda nao dakika ni 3 peke yake kufikia mida saa 12. Sisi nikurejesha tena shukrani kwako mwalimu, kwa sababu naona ni safari ndefu kutoka kule maeneo ya Kinango, lakini ukasema wacha nifike, kwa sababu hili jukumu ambalo umepatiwa sasa ni jukumu la kila mmoja na ni jukumu la jamii.
La kila mmoja, ni jukumu la kila mmoja la jamii.
Kwa hivyo shukrani sana na narejesha tena shukrani za dhati kwa ule muda ambao umejaribu kutenga. Najua ni short notice, lakini niliona umekubali ukasema wacha nifike tujaribu kupeana mawili matatu kwa wazazi. Vile vile narejesha tena shukrani kwa wale wote ambao wamezidi kusikiliza, wale ambao wamechangia. Naona kuna wengine pengine sitapata muda wa kupitia jumbe zao, najua ni kesi, lakini naona mtaniwia radhi. Kesho pia ni siku ndani ya Utepe Drive kuanzia mida ya saa 10 hadi 12. Mimi ni Omar Mazera alongside.
Salma Abdallah nakwambia weka miadi nasi, lakini hapo kesho, hadi hapo kesho, maasalam.